Inakuwaje?
Bila kumwagilia, sijui wewe.
Wewe ndo uliotengeneza keki ya mke wa Aristote?
Ya, mimi ndo nimetengeneza keki ya mke wa Aristote.
Lakini mbona wadau wana doubt na ile keki, manake jinsi picha ulivyoichora chora kama yani haviendani kabisa, yani sasa kama Masudi Kipanya anavyochoraga watu vichwa vikubwa, inakuwaje ile kweli picha inafanana ile?
Unajua hawa watu maarufu hawa wanakuwa tu na umaarufu lakini pesa hawana hata siku moja. Ile keki amenipa niitengeneze sura ya mkewe, lakini yeye pesa hakuwa nayo. Nimemtajia gharama zangu za keki, nimwambia hii keki kutoa sura halisia ni shilingi milioni 1, lakini alichokifanya yule Aristote pale anataka nimtengenezee keki ya 15,000. Kwa hiyo ile ni gharama ya shilingi 15,000 ile keki nimeitengeneza kwa 15,000. Sasa kitu cha 15,000 huwezi ukakitoa kuwa halisia. Naumiza vitu vingi, naumiza kichwa, naumiza idea zangu kutengeneza keki, material kibao yanatumika kwenye keki, wewe mwenyewe unaelewa gharama zake.
Kwa bajeti nzima ya Aristote unataka uniambie kakulipa shilingi ngapi? Yani kwamba vitu vyote kuanzia gharama zote kutengeneza ile keki imekosti shilingi ngapi na pamoja na pesa yako wewe aliyokulipa?
Ile keki katoa 15,000. Sasa keki ya 15,000 haiwezi ikawa keki nzuri kama ile, na nilimwambia usiposti hii keki, usiposti. Yeye ameng'ang'ania, ameposti mradi kudhalilishana tu kwenye mitandao kuonekana mimi nimetengeneza keki mbaya, keki ya ovyo. Sasa keki nzuri nimwambia ili picha itoke ya halisia, picha ya sura ya mkeo, lazima utoe milioni 1. Hii keki ni ya milioni 1, lakini yeye ameng'ang'ania ana 15,000 nimsaidie. Afu isitoshe ametaka vitu vya haraka haraka.
Lakini ulikuwa una jukumu la kumshauri ukiwa kama wewe mtengeneza. Wewe unalinda brand yako na wewe unahitaji jina. Kwa nini usingemshauri bwana mheshimiwa au star mastar wetu hawa? Hii keki bwana subiri kidogo, tutengeneze kidogo, ungemshauri. Wewe hilo jukumu ulikuwa nalo.
Watu maarufu hawataki kushauriwa hata siku moja. Wakishaamua lao wameamua. Sasa ndo kama masuala yao ya kuharibiana biashara, hatimaye keki ameposti, sura sijaitoa vile vile, na yote kutokana na ametoa hela ndogo. Huwezi ukatoa hela ndogo ukapata kitu kizuri hata siku moja. Ile keki nimeitengeneza kwa gharama ndogo 15,000. Mimi nimetaka milioni 1 nitulize kichwa. Alafu isitoshe ametaka kitu cha haraka haraka. Order itakuwa itoke toka tarehe 1 mwezi huu wa pili, lakini mtu amekurupusha siku hiyo hiyo, bwana na birthday ya mke wangu nataka nitengenezee keki, ila sasa shilingi ngapi? Nikamwambia milioni 1. Oh, mimi na 15,000 nisaidie blaza, birthday ni jioni. Sasa mimi nifanyeje hapo? Naweza nikatoa kitu halisia?
So kitu kishaenda mjini sasa unataka unatoa ushauri gani na wewe ndo kama ilivyotokea iko hivyo, unamshauri nini sasa, au mnarudia au inakuwaje? Ndo kitu chaenda na watu ndo kama hivyo ambavyo wanavyoweka doubt na kutokana na hiyo.
Hatuwezi tukarudia kutengeneza keki kwa sababu keki tayari imeshaliwa, ishakatwakatwa na gharama kashatoa hiyo 15,000 yake aliyokuwa nayo. Sasa 15,000 sasa mimi nifanyeje sasa hapo?
Kwa umechukua 15,000.
Ametaka
Kwa jina lote la Aristote anatoa shilingi 15,000, keki 15,000.
hawa watu maarufu wana hela kwanza? Hawana hela hawa watu maarufu. Ninachowashauri hawa watu maarufu hawa wajipange kutaka kufanya vitu. Waende na wakati, watoe oda mapema kwenye hizi keki, tusiharibiane biashara kama hivyo. Ameiposti keki, nimeonekana mimi nimetengeneza vibaya ile keki. Watu wengi wamedoubt kuhusu ile keki, umeona nimetengeneza sura tofauti na ile sura na ile picha niliyopewa pale. Kwa hiyo ninachowashauri watengeneze kitu kutokana na jina lao, watoe pesa inayotakiwa.
Maka ile picha inaonekana kama picha ya mkewe kweli ndio ina uhalisia wa namna hiyo.
Sasa utafanyaje? Mtu amekulipa hela ndogo, unafanyaje? Unaharibu tu biashara naye.